Ndugu yangu, stress ni ile hali ya kwamba umekataa kuishi chini ya pato lako na unaishi juu ya mapato yako. Kwa hivyo kila siku wewe uko katika madeni. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuna vitu vitatu alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amnusuru nazo: ujinga, uvivu na madeni. Sasa wewe kwa sababu unataka kuishi standard ya maisha ambayo huimudu, kwa hivyo kanzu uliyoivaa ni ya deni, viatu ulivyovivaa ni vya deni, perfume uliyojipulizia ni ya deni. Sasa utakuwa na furaha gani? Unaogopa isije mwenyewe akakusimamisha njiani akakwambia nataka kulipwa, na kama hulipi nitakunyang'anya viatu. Kwa hivyo ile hali ya kwamba wewe, wanasema maisha ambayo hana msongamano wa mawazo ni yale maisha yanayoishiwa kikawaida, in a simple way, chini ya uwezo ambao wewe unao, ili usiwe na wasiwasi na taharuki na stress ya kwamba pengine huenda ukashindwa kulipa yale madeni ambayo ulionayo. Ndugu zangu, stress inataka progression, kwamba wewe kila ukisimama mbele ya kioo unapiga mswaki, unachana nywele zake, unajiona kwamba unabadilika. Sio kubadilika sura, unabadilika, elimu yako inaongezeka, unabadilika, fikra zako zimekuwa nzuri, unabadilika, shakhsia yako inapendeza, unabadilika, maneno yako yamekuwa ya kifalsafa, unaweza kuzungumza na kunasihi watu, unabadilika, unakuwa.